Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na timu nzima ya Wasafi Crew, anazungumzia WCB. So huyu hapa si mwingine, anafahamika kwa jina la B Level Bam, fundi manyumba mtaalam, namzungumzia Baba Levo ambaye ni moja kati ya watu ambao wenyewe kabisa yeye mwenyewe amejiverify na kujiita kwamba yeye ni chawa Pro Max, akiwa anamaanisha kwamba yeye ni kimbelembele, kiherehere au shabiki wa Diamond Platnumz, yani yule mtu wa kibaraka wa Diamond Platnumz. So huyo ni Baba Levo ambaye na hiyo kazi ambayo watu wanaichukulia poa, lakini still inaonyesha kabisa kwamba ina manufaa makubwa sana kwake kuanzia katika career yake ya mziki na aspect zote za financially katika maisha yake kwa ujumla. So ni kwamba Baba Levo kutokana na hayo mambo yote hayo ambayo nimezungumzia hapa kuhusiana na yeye kuwa na ukaribu na Diamond Platnumz na jinsi gani anavyomkubali kiasi kwamba kila interview akiulizwa kuhusiana na maswali hayo huwaga anafunguka na kusema kwamba ni mtu ambaye amebadilisha sana maisha yake na ni mtu ambaye anamheshimu na anamkubali sana na ni mtu ambaye ana pesa na anamsaidia vitu vingi. So ni kwamba Baba Levo baada ya kufunguka hivyo, tunakumbuka kwamba kama miezi michache iliyopita hapo nyuma Baba Levo alishawahi kufunguka na kusema kwamba anamshangaa sana Zuchu kwa sababu yuko karibu na boss Diamond Platnumz, yuko katika lebo na vitu vingine kama hivyo. Anafeli wapi? Kwa sababu iwapo kama yeye angekuwa ni msichana basi tayari angeshamzalia Diamond Platnumz watoto watatu. So hicho ni kitu ambacho kilifungua au kiliibua maneno mengi sana mitandaoni, watu wakawa kama vile wanamshambulia na kumwandama Baba Levo baada ya kusema kauli hizo ambazo watu wengi sana ziliinua maswali mengi na mshangao na mshituko, tunaweza kusema hivyo, taharuki kwa namna moja au nyingine kwa mashabiki wa upande wa pili, watu ambao hawako pamoja sana au watu ambao hawako au sio wafuasi wa WCB kwa ujumla. So ni kwamba ni kitu ambacho kilishtua watu wengi na watu wengi pia vile vile hawakupendezwa sana na hiyo issue. Mmoja wapo alikuwa ni Nay wa Mitego, Mwijaku na wengine wengi. So kitu hicho kitu ambacho kilichotokea kipindi kile kimekuja kuhusishwa tena na issue nyingine ambayo imetokea siku ya jana. So ni kwamba siku ya jana, ukiachana hayo yote ambayo nimeweka hapo nyuma kama flashback, ni kwamba siku ya jana Baba Levo alitumia nafasi yake na kuingia katika Instagram, katika Insta Live. Aliingia katika Insta Live na kuanza kurecord video, yani alikwenda live kupitia ukurasa wake wa Instagram na akazungumza mambo mengi, lakini vitu vyote hivyo ambavyo amezungumza ni kwamba watu hawakuvizingatia, na kitu ambacho kilicho trend zaidi ni issue nzima ya picha au screenshot ambayo ilipigwa wakati Baba Levo akiwa anaingia live. So wakati anaingia live ni kwamba kulikuwa pale chini, tunafahamu kabisa kwamba Insta Live sasa hivi wame improvise kidogo baadhi ya vitu, kumekuwa na features fulani hivi mpya. So hizo features ukizubaa kidogo zinaweza zikaleta madhara kama the way yalivyomsibu Baba Levo. So ni kwamba kuna features fulani pale chini katika Insta Live filter zile, ni kwamba alikuwa anachezea chezea, mwisho wa siku akaweka filter fulani hivi ambayo ikampodoa. Ni filter fulani hivi ambayo imempodoa Baba Levo akaonekana kama mwanadada, na ni kitu ambacho kimesambaa sana. Hizo picha ni kwamba zimesambaa sana sasa hivi mitandaoni. Ukiingia Instagram kiukweli utakutana na hizo picha kwa wingi mno, yani kupitiliza. Na watu wameanza kujiuliza kama vile Juma Lokole ameposti, kuna wakina Jay Maudaku na watu wengine kibao. Ni page nyingi sana za udaku zimeposti kuhusiana na hizo picha ambazo za Baba Levo zimesambaa. So kila mtu amekuwa na maoni yake, ambapo hapo kiukweli zimeibua mpaka story ambazo zilishapitaga huko zamani. So ni kwamba nikikusomea hapa baadhi ya comment za watu ambao wamezungumzia hili swala baada ya hizi picha kusambaa. Kuna mtu hapa anaitwa Karma Wema Sepetu amekuja akacheka sana kisha akaandika Yesu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa The Precious Feti amesema kwamba labda ameanza kubeba mimba za bosi, ameanza kubeba mimba za bosi, itakuwa imempenda mpaka amekuwa hivyo. Huyu hapa anaitwa Baby Slay Nation amesema kwamba kama wale ndege wa porini wenye pua pana. Huyu hapa anaitwa Dula Shop amesema kwamba unaweza kukuta tayari anapendwa. Huyu hapa anaitwa G Mpigo Chantal OG amesema kwamba yeye aishi humo tu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kiba Pasua Kichwa amesema kwamba kwani tulikubaliana kwamba Mama Levo analiwa na domo au ameuliza Huyu hapa anaitwa Dr. Cold 15 amecheka sana, alafu kisha akasema kwamba kachukua filter ya Ebitoke. Huyu hapa anaitwa Novo TZ underscore amesema kwamba sura imekuja kama ya Kajala. Kuna watu wengine, comment nyingine nyingi sana ni watu wamecheka sana, lakini kuna mtu hapa anaitwa Lolo Zamunda amesema kwamba anapambana kumtega Mondi, kwa sababu of course alishawahi kusemaga kwamba yeye angekuwa mwanadada basi moja kwa moja angekuwa tayari na mimba au angekuwa ameshabeba watoto watatu au amemzalia watoto watatu Chibu Day Diamond Platnumz. Huyu hapa anaitwa Golden the Magician amesema kwamba halafu mbona yuko uchi au ndio process za kumzalia Diamond, alafu akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kiukweli Baba Levo tunaweza kusema kwamba kama vile amejichanganya na watu walikuwa wako sharp kweli kweli, watu walikuwa wako sharp on point. Yani baada tu ya Baba Levo wakati yuko live anacheza chezea zile filter pale, huku anazungumza na mashabiki wake, basi moja kwa moja kuna filter aliipitia pale ikampodoa mara moja, watu wakagonga screenshot pale pale, na asubuhi basi zile picha zikaanza kusambaa. Huyu hapa anaitwa Baraka Gerard 255 amesema kwamba Pasaka hii tuinuane kwa wenye followers. Huyu amekuja kuomba followers. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba acha nicheke, wanaitwa Ujenzi Viwanja. Huyu hapa mwingine amesema kwamba kwani huyo hana akili timamu? Huyu anaitwa Van Chris amekuja kuuliza. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bichwa lake kama tofali. Kuna mtu amesema kwamba mbona amefanana sana na Kajala huyu jamaa. Yani huyo anaitwa The Real Don Diles amekuja kuandika hivyo. Mbona sura kama ya Shilole hivi? Huyu hapa anaitwa Lem Blue 225 underscore TZ. Huyu hapa amekuja tu kuuliza kwamba do nimechekaje? Huyo ni Ashura Hamza. So ni kwamba watu ni wengi kiukweli, comment ni nyingi sana. Hii ni moja kati ya picha ambazo kiukweli leo zimewaacha watu hoi, au ni picha ambayo kiukweli kwa sababu imetrend sana, kwa sababu kila page ambayo unaipitia siku ya leo huko Instagram Pasaka hii ni kwamba utakutana tu na hiyo picha ya Baba Levo akiwa amepodoka. So ni kitu ambacho kiukweli kimewaacha hoi watu wengi, lakini pia vile vile sio kitu kigeni sana, kwa sababu ni mtu ambaye ameshazoeleka kwamba yeye ni comedian, yani ni mtu ambaye huwaga anapenda sana kufanya vibonzo, yani kuchekesha, kuvunja watu mbavu. Kwa hiyo hii issue ya picha kama hii hapa kusambaa mitandaoni ikiwa inamhusu yeye, watu wengine haijawashtua sana, kwa sababu ni kitu ambacho obviously lazima uta expect kwa mtu kama Baba Levo mwenye vituko vingi sana mitandaoni. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini pia vile vile kuna update nyingine kibao ambazo zinahusiana na bosi wake. Sasa tunazungumzia Mondi, yani kwamba kuna update nyingine ambayo ni ya kusikitisha, nitakuletea on the next video. Kwa hiyo cha msingi zaidi kwa video hii hapa tunaweza tukaishia hapo. Unaweza wewe pia ukaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.